The playlist.
Yaani wasanii wa sasa hivi I wish wangeona jinsi gani zamani watu walivyokuwa wanapendana. Eh?
Mhm.
Mimi naweza kusema ni mkongwe, lakini kuna wakongwe ambao niliwakuta. Mimi nasema ule ukweli kabisa.
Yeah.
Nilikuwa nikimsikiza Profesa Sugu ya kina Juma Nature, kina Inspector, kina AB Skills, kina Mr Blue, eh?
Professor J.
Wakongwe wale kabisa, kina Soggy Doggy, eh? Wasanii wengi, umenielewa?
Mm.
Hata kina Chege pia nilikuwa nikiwasikiliza wasanii ya.
Yeah, Manyema family.
Kwa hivyo kuna love ilikuwepo na watu walikuwa wanakutana, umeelewa? Wanakutana kina Fid Q vile, yaani wanakutana, unaona kabisa labda kama wako sehemu fulani wapo wanapiga story, wana nini, japokuwa support ya kwenye mitandao ilikuwa hakuna kipindi hicho, lakini kiukweli ulikuwa unaona love ipo, umeona.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini sasa hivi kila mtu ana EGO na nini, mtu anachukua yale maisha ya kiusanii. Maisha ya kiusanii sio maisha yetu, umeelewa?
Mhm.
Mimi nikisema niishi kistar kia Mungu kwanza sijui itakuwaje. Mimi hata siwezi. Mimi ni star na I believe kwamba mimi ni superstar, lakini naishi maisha ambayo napenda mimi kuishi, si act. Kuna watu wana act kuishi kama mastar. Hii Tanzania you can be like a superstar, lakini usi act kuishi kama superstar. Kuna masuperstar watu wengi. Mzee Majuto jamani, si star yule.
Mhm.
Mzee Majuto sio star.
Yule ni star, anajulikana. Stars kujulikana, si ndio?
Majuto ni star, yeah.
Yeah.
Majuto ni maarufu, lakini naishi maisha yake ya kawaida.
Mm.
Japokuwa unatamani moyo wako, ni yeye ni kufurahisha moyo wako, japokuwa unatamani vitu, unaweza ukawa na hivyo vitu, unaweza ukawa navyo, lakini usifanye watu wengine wawe na hila.
Mm.
Umeelewa? Namaanisha kwamba watu wanaanza kutamani, wakaanza kujiingia kwamba wewe ulikuja tukakupokea vizuri, sasa hivi umepata, and then sasa hivi unaanza kutuonyesha sasa, kutufundisha adabu. Hivi vitu vipo. Umeelewa? Alafu mimi ningesema kitu kimoja tu kwamba pesa, hamna pesa ya mtu.
Mm. Mhm.
Kila mtu tunatumia pesa ya serikali. Kama ingekuwa ya kwako iweke basi, usiitumie uone kama uta survive. Umeelewa? Kwa hiyo we need money.
Mhm.
Unapokuwa na pesa, unaona watu wenye pesa wanatoa misaada, wanasaidia, wanafanya nini? Yaani at least kujiweka sawa.
Yeah.
Umeelewa? Kusaidia wengine wasiojiweza na vitu kama hivyo.
Mhm.
Yeah.
Sawa, sasa swali langu lilikuwa ushauri. Situation ndo kama hii hapa. Mziki una mgawanyiko, mpasuko mkubwa sana.
Ushauri, sorry.
Yeah.
Nimeongea vitu vingi mpaka nimesahau, samahani.
Yeah.
Ushauri ni kwamba si uwezi sasa hivi uwezi kumchukua tu mtu ukamwambia bwana yeye bwana sasa hivi tuanzeni kusapotiana tupendane. Lazima itoke moyoni kwa kila mtu. Hatutaki kuwa tu kwa kukubaliana kwa vichwa sisi wasanii, na kila mtu ana nafsi yake.
Mhm.
Tumeumbwa na tabia tofauti. Umeelewa? Mimi binafsi mimi ningefurahi sana ingekuwa hivyo. Ingekuwa hivyo na moyo wangu mkunjufu kabisa kwamba tuachane na mambo ya nini.
Watu waanze kusapotiana na nini, kushikana.
Sisi ni wamoja. Sisi janga tu halijatokea. Lakini likitokea janga hapa, unajua mimi naweza kusema sasa hivi kwa Bongo Movie wana hali mbaya sana.
Mm.
Kwa sababu ya mambo yanayoendelea. Lakini umoja wao ungeweza kurudisha mpaka sasa hivi.
Yeah.
Mimi siku zote nitapigania Bongo Movie kwa sababu Bongo Movie wakishafanya movie zao, mtu akishatoa movie fresh kabisa, mtu akishanunua tu tayari na ukishaiangalia ile movie basi, au unaweza ukarudia mara mbili mara tatu.
Mm.
Umeelewa?
Mhm.
Lakini sisi wanamuziki tuna uwezo wa kufanya show, hata kama watu watasikiza nyimbo zetu, watazikopi kwenye CD, watazikopi, hatutapata faida katika mauzo ya album, lakini tunafanya show. Hiyo show ndio inatulinda sisi.
Mhm.
Kwa hiyo umoja ni kitu cha msingi sana. Ndio maana Nigeria unakuta wanasapotiana na vitu kama hivyo, sio kwamba wanaogopana au wanafanya, lakini it has to, inatakiwa tu hiyo hivyo. Kutafika kipindi yani lazima yani, umeona?
Mm.
Ndio maana mimi huwa ni create ile kitu supported by Kiba katika Instagram, katika social media.
Mhm. Yeah.
Nafanya vile ili at least wenzangu vile vile waige kutoka kwangu, at least inaonekana kwamba nina support. Umeelewa? Kama kuna mapenzi, una mapenzi na mimi, basi utafanya kile kitu ambacho nafanya.
Mhm.
Kwa hiyo tukiendelea kusapotiana kama hivyo ni kitu cha msingi sana. Kitatuinua, kitatutoa sehemu moja kitupeleka sehemu nyingine.
Oh yeah.
Yeah.
Ah, sawa.
The playlist.